Wapenzi wa 80s Vibe Media, leo tumewaletea kitu kizuri sana kwenye mji fulani historical wa Tanzania ambao umebeba history kubwa sana. Sasa leo tumekuja hapa all the way kuwaletea kitu fulani safi sana katika mji wetu wa Tanga. Kama mnavyoona hapa ndio unavyoingia Tanga. Hapa ni kisehemu kama kijiji cha mwisho kabla hujafika mjini, kinaitwa Kange, na huku ndio mjini Tanga. Na leo tutaongea na wahenga wa zamani, magiant wa football waliotokea katika hili jiji la Tanga. Kwa unaposikia Tanga kunani, sasa leo tutawaonyesha haya tena, wapenzi wetu wa 80s Vibe Media. Sasa leo kama nilivyoahidi, tunawaleta mji wa Tanga kuona magiant wa Tanga, lakini kabla hapo nimeona niwaonyeshe hiki ndio kiwanja cha Mkwakwani. Hiki kiwanja kimeleta maajabu sana kwa miaka na miaka na miaka. Kilikuwa ndio home ground ya Coastal Union, timu ambayo ilikuwa always iko kwenye Premier League ya Tanzania na African Sports. Jamani, hiki kiwanja kilileta burudani those days, lakini mpaka sasa bado kinaendelea kutuletea wachezaji wapya na wazuri. Sasa niliona nisije nikatoka mji huu kabla sijawapa tour ndogo ya hili liwanja la Mkwakwani Tanga. It's one of the icons of the city. Ukipita sehemu zote bila kupita Mkwakwani, basi hujafika mji wa Tanga. Sawa sawa. Yes. This is it. Aha, na hiyo ndo bandari yetu ya Tanga. Kama mnavyoona jiji la Tanga ni jiji lililo katika coastal area, na kila coast bwana, bila bandari basi bado hujapata coast. Kwa hiyo tumeona tuwape tour kidogo ya mji wa Tanga.